Serikali ikatuletea wanafunzi wengi, kwa maana ikaonekana hawana tena pa kulala. Kwa ndo ufadhili wa TEA tukapata milioni 150, lakini wao wenzetu wameongeza wingi, wenyewe mnasema capacity, maana wanataka bweni moja lichukue wanafunzi 80. Kwa hiyo ndo hili na lile pale, lakini pia tumeongezewa tena mabweni litakuwa hili moja litakuwa liko wazi, kwa maana tu madarasa na yenyewe pia yamejaa. Manake kama pia tutapata ufadhili na wengine wa madarasa au mawili, kidato cha tano wengi zaidi. Kwa sababu shule hii ni tofauti na kule Miono, ina kidato cha kwanza mpaka cha sita, mchipuo wa aina mbalimbali, science na
Lakini kidato cha kwanza mpaka cha nne ni day.
hostel.
Ah, huko no kazi.
Hapo hapo.
Wao wasichana wanajimana kuanzia 1 mpaka 8 6.
Ah. Ah.
Yale ya wavulana walijenga wavulana kwa sababu tulianza kwanza wakawa tukawa hatuna, central government wakatupatia mabweni yale pale mawili ambayo ya kujenga mabweni mawili, madarasa manne na choo kimoja,
Hakuna high school. Ndio milioni 259. Mmejenga mabweni mangapi? Ah, 150.
milioni 150 ambayo tuna changamoto nayo.
TEA hiyo.
Sasa tulikuwa mabweni yale mawili yana capacity ya watu 64 64, huku tumeambiwa kwa gharama ile ile ya milioni 100 na vyoo yale kule yalikuwa hayana choo cha hapa. Sasa lazima tuende ndani. Kwa hiyo tumejikuta tuna changamoto sisi kama, kwa hiyo siku moja moja tukipiga hodi tunaomba watu
Zaidi tu ili maana ni kama jambo fanya vizuri vile. Hata sisi wenyewe kwa sababu kwanza TEA tunawashukuru kwa msaada wao mkubwa. Tutambue kwamba mahitaji ni makubwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Diwani yuko makamu wetu. Mabweni atakapofika sehemu hatuwezi kuacha kumalizia hata kwa kufanya hata reallocation ndani ya halmashauri ili watoto waingie. Kwa sababu serikali imeshafanya kwa kiwango kikubwa na pia kama ulivyosema kushirikisha na wadau mbalimbali ili kuweza kufanikisha lengo. Lakini kwa sasa tupambane tuone tunafika wapi. Lakini mimi nawapongeza kwa jitihada hizi na naishukuru serikali na TEA na waendelee uboreshaji wa miundombinu, na nadhani kimaliza vizuri tuombe tena hata TEA na wakati tunaenda kuomba wadau wengine kwamba sasa mabweni tunayo, tukishindwa kupokea wanafunzi wengi kwa ajili ya madarasa.
Tuna shortage ya madarasa.
Kwa hiyo kama wanafanya jambo kubwa la mabweni madarasa, hata kwa wakichanga mkono mwingine. Kwa hiyo hata mdau mbele akichanga darasa moja tunatoa mkono mwingine, tunafanya kwa ushirikiano. Nawapongeza sana asante.
Kitabu cha.